Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki amesema Tanzania kuwa mwenyeji wa Kongamano la Kimataifa la Utalii wa Vyakula unaenda kufungua fursa ya kukuza mnyororo mzima wa thamani katika utalii. Akiwa jijini Victoria Falls nchini Zimbabwe katika kongamano la kwanza la Shirika la Umoja wa Mataifa la Utalii Duniani UN Tourism kuhusu utalii wa vyakula vya asili katika bara la Afrika, Kairuki ameyataja baadhi ya makundi yatakayonufaika na kongamano hilo kuwa ni wakulima, wafugaji, wavuvi, wazalishaji wa nafaka, wachakataji mafuta, wapishi, wahudumu na wengine.
Tumeweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki hapa tukitambua nafasi kubwa na mchango ambayo utalii wa chakula na haswa utalii wa chakula cha asili ulionao katika swala zima la kuwa na utalii endelevu, lakini kukuza utalii, kuongeza idadi ya watalii katika nchi husika pamoja na masuala mengine kadha kadha. Na tumefurahi zaidi kuweza kushiriki hapa ambapo umeweza kudhaminiwa au kubebwa na mke wa rais wa Zimbabwe, na mkutano huu umeweza kufunguliwa na rais mwenyewe wa taifa la Zimbabwe. Lakini kubwa zaidi, kwa kuwa mkutano huu ndio kwanza umeanza kwa mara ya kwanza katika kanda yetu ya Afrika, mkutano ambao ni wa Umoja wa Mataifa kupitia Shirika la Utalii Duniani, nimeweza kuomba kwamba Tanzania tuweze kuwa nchi mwenyeji wa mkutano wa pili wa kikanda wa utalii wa chakula duniani kwa upande wa kanda yetu ya Afrika, na tunafurahi kwamba Tanzania imeweza kupata nafasi ya kuweza kuwa nchi mwenyeji kwa upande wa mkutano wa pili sasa wa utalii wa chakula kwa upande wa kanda ya Afrika, mkutano ambao utafanyika mwaka kesho, mwaka 2025, na utakuwa ni mkutano wa pili na utafanyika Tanzania. Kwa hiyo hii ni bahati kubwa kwamba kwa upande wa Zimbabwe, wenzetu wa upande wa kusini, lakini vile vile itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa upande wa sisi wa Afrika Mashariki, lakini pia itakuwa ni mara ya pili tu tangu ambako mkutano huu umeweza kuasisiwa. Ni faraja kwetu kwa sababu ni mkutano ambao una manufaa makubwa katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza kukuza swala zima la mnyororo mzima wa thamani katika utalii, lakini ikiwemo utalii wa chakula kwenyewe, na haswa ukitambua kwamba wahusika katika swala zima la utalii na haswa chakula chetu ni wengi, ikiwemo wakulima, wakiwemo wafugaji, wakiwemo wavuvi, wakiwemo wasagishaji wa nafaka, wakiwemo wachakataji wa mafuta pamoja na bidhaa nyingine mbalimbali ambazo zinatumika pia katika chakula. Kwa hiyo imekuwa ni faraja kwetu na tunaamini kwa kitendo cha Tanzania kupata nafasi ya kuweza kuwa nchi mwenyeji kwa mwaka mmoja, tunao muda wa kufanya maandalizi na tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba Tanzania inaonyesha urithi na utajiri mkubwa tulionao, lakini nafasi nzuri pia itasaidia kukuza utalii wetu zaidi, kwa sababu sasa hivi kuna sehemu zingine unakuta watalii wamekuwa wakipungua kutokana na kwamba labda unakuta ni kipindi ambacho ni hafifu au kipindi cha chini wanaita low season. Lakini kwa upande wa utalii wa chakula hakuna cha low season, wakati wote ni high season, kwa sababu watu wanafuata chakula na utamu na ubora wa chakula kilicho nacho. Kwa hiyo tunaamini kupitia hili basi itaweza kuwajenga zaidi wapishi wetu, lakini vile vile tunaamini tutaweza kuwa na mashindano mbalimbali kwa ajili ya ubunifu, ujuzi na mambo mengine. Lakini tunaamini pia wenye vyuo vyetu na wataalamu wengine, wapishi na wengine watapata nafasi pia kuweza kubadilishana uzoefu na wenzao wengine watakaokuja kutoka Afrika, lakini pia kutoka katika nchi zingine mbalimbali duniani. Tumejipanga na tunaamini kwa kweli itakuwa ni mkutano wa aina yake. Watanzania wakae mkao wa utayari kuweza kupokea mkutano huu, lakini vile vile na wenyewe kuweza kufurahia chakula chetu cha Tanzania kupitia makabila mbalimbali, vinywaji vyetu mbalimbali, utamaduni, urithi wetu, historia yetu, kuweza kupitia katika malikale tulizonazo, lakini pia kuweza kujifunza kutoka katika nchi zingine Afrika, lakini pia kuweza kujifunza katika vyuo vingine vya mafunzo ya kimataifa.